Je, mwanamke ana manii au hana manii? Na kama anayo ni yapi? Na je, kinachomtoka mwanamke anapofika kileleni ni maji au ni manii? Wanazuoni wetu hususan As-Sayyid Said Al-Hakim At-Tabatabai hafidhahullah anasema mwanamke ana manii, lakini manii yake laisa min sinkhi maniyi rajul, sifa za manii ya mwanamke namna yalivyo si kama manii ya mwanaume, lakini ana manii. As-Sayyid Ali Al-Khamenei, As-Sayyid Al-Qaid, vile vile anasema mwanamke anayo manii, bali akataja alama za manii kwa mwanamke, na ikawa mwanaume ana manii ambayo yana alama tatu, ya mwanamke yana alama mbili. Alama ya kwanza ya manii ya mwanaume ni ashahwa. Ashahwa ni nini? Ni hali ya ladha ya kijinsia ambayo inapatikana kwa mtu kufika kileleni kwa ladha. Akifika kilele cha ladha, yale yatakayo kilele cha ladha, ile hali ya raha ya kijinsia, unaona, hiyo ndio inaitwa nini? Ashahwa. Kwa hivyo ni hali ya ladha ya kijinsia inayopatikana kwa mtu kufika kileleni. Hiyo ni alama ya kwanza, ashahwa. Alama ya pili ya manii ya mwanaume kuwa ni adifq, hutoka kwa nguvu, kwa kuchupa. Alama ya tatu ya manii ya mwanaume ni al-irtikha, ni hali ya mwili kudhoofu, aina ya kukosa nguvu kwa mwanaume. Kwa hivyo alama hizi tatu zitakapothibiti kwa mwanaume, tunahukumu kwamba ana janaba, kwamba yeye ni nani? Ni mujnibe, mwenye janaba. Hali ya ladha, kutoka kwa nguvu, kudhoofu kwa mwili baada ya kutoka. Utakapokosa alama hizi tatu, basi yale yaliyotoka sio manii. Kwa mwanamke alama za manii ni mbili. Kwanza ni ashahwa, ni kuhisi hali ya ladha anapofika kileleni. Pili ni alfutur, kudhoofu kwa mwili, kulegea mwili baada ya kutoka yale manii. Alama hizi mbili zikithibiti kwa mwanamke, tunasema hayo yaliyotoka ni manii. Yeye yupo katika hali ya janaba, anapaswa kuoga josho la janaba kwa ajili ya ibada ambazo ni sharti uwe tahara wakati wa kuzifanya.